Wadau mbalimbali wa haki, wadau mbalimbali wa maendeleo, kila mtu amekuwa akitumia haki yake ya kikatiba katika kutoa maoni, ya tunasema ile freedom of speech, katika kutoa maoni, kushauri, kusihi na kukemea, kwamba umetumia haki ya kikatiba. Lakini haki hiyo, na siku zote nimekuwa nikijaribu kusema tafsiri ya kisheria na tafsiri ya kifalsafa, kwamba ni kweli tuna uhuru wa maoni ambao upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini uhuru wako unapaswa kuishia pindi pale unapobuguzi uhuru wa mtu mwingine, unapoteza misingi ya utu wa mtu, unapodhalilisha utu wa mtu, unapoondoa thamani ya mtu kuonekana kama mwanadamu, kwamba uhuru huo unapaswa kuzuia haraka iwezekanavyo. Tanzania kwa sasa tunahitaji lugha za uponyaji. Hatuhitaji lugha ambazo zitawagawa Watanzania. Namaanisha nini? Ninachomaanisha kwamba tuache kauli za kidini, tujenge taifa, tujenge maridhiano kama familia. Wanasema wenye busara walisema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Maana yake ndwele ni umasikini katika Kiswahili fasaha. Kwa maana yake hatuwezi kukumbatia umasikini na hatuwezi kukumbatia mawazo ya kimwafidhina. Na ndio maana tumesema kwamba tunajenga maridhiano. Na siku zote taifa lenye maridhiano ni taifa linalotumia busara, sio hasira. Kauli za udini ni moto, ni sumu katika taifa. Maridhiano ni maji ya kuzima moto huo. Umoja wetu ndio msingi wa yote kuliko tofauti za kiimani zetu. Tuilinde na kuijenga Tanzania yetu. Hili ndilo ambalo nikasema, ndugu zangu waandishi wa habari, tuna muhimu sana kulisemea na tuna umuhimu sana kulikemea, kwa sababu tunakwenda katika maliziano, lakini hatupaswi kutengeneza vita mpya au kutengeneza mgogoro mpya, migogoro ya udini. Sisi tunasimama kama taifa, tupo katika udugu wa kitaifa na udugu wenye asili ya ubinadamu, kwa sababu sote tunaamini, wenye dini na wasiokuwa na dini wanaamini kwamba binadamu ana chanzo, na chanzo cha binadamu wengine wanasema ni Nabii Adam, Nabii Hawa, wengine wanasema Adam na Eva, lakini wakimlenga mtu mmoja, kwamba huu ndio udugu wa asili kabisa toka kuumbwa kwa mwanadamu. Sasa udugu huu haupaswi kutenganishwa katika namna yoyote na mtu yoyote, hata aweje. Tumeona baadhi ya kauli ambazo si njema, ambazo kauli hizo tunaamini kwamba zimetolewa na watu kama inavyoelezwa kwamba wachafu wengi huwa wana mtindo wa kuvaa nguo safi. Maanake mtu anapovaa joho la udini, kiongozi wa dini atakapotoa lugha zenye mkanganyiko katika jamii, zenye kuwagawa watu, kuhatarisha amani, ni kwamba wachafu wengi wana mtindo wa kuvaa nguo safi. Kwa sababu dini zote, vitabu vyote vitukufu ukivisoma, kitu cha kwanza imeeleza jamii njema ni ipi, inajengwa katika misingi ipi? Inajengwa katika misingi ya hekima, inajengwa katika misingi ya uadilifu, inajengwa katika misingi ya tabia njema, inajengwa katika misingi ya ustamilivu. Na ndio maana kipimo cha mcha Mungu si kuswali tu na kuimba mapambio ukasema mimi ni wa vilemba, mimi ni wa rozali, kwa sababu unahudhuria sana misikitini, unahudhuria sana makanisani na sehemu mbalimbali kwenye nyumba za ibada, ukasema sisi mnajiita wasozambi. Lakini kipimo cha mcha Mungu ni pale anapokwazwa, anavyoghadhibika na hekima anayochukua katika kuweza kutatua lile tatizo. Tunasema huyo ndio mcha Mungu.
Kwa hiyo kipimo cha mcha Mungu, na ndio maana wanasema dalili ya ushehe si kilemba ati. Kwa hiyo dalili ya ushehe unamuona kwamba huyu ni shehe, huyu ni padri, huyu ni askofu. Tunampima kwa matendo yake, tunampima kwa ghadhabu zake. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa dini ambaye anatumia lugha za udini katika kuwagawa watu, kuwachochea watu kufanya maasi, kuwachochea watu kufanya fujo na vurugu na kutweza utu wa mtu, kwamba huyo si miongoni mwa sisi katika vitabu vya dini. Tunasema hayo kwa sababu sisi tumesoma pia vile vile. Tumesoma dini na kila mtu ana dini yake. Na sisi wengine tumesoma sheria na tumesoma sharia. Maana sheria ni kwa Waislamu wanaitumia, wanarudi sana kwenye Qur'an tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema sharia, hukumu zote, hekima zote ziko pale. Lakini sheria pia vile vile hata ndugu zetu upande wa pili wa Kristo pia na wao wana sheria ambao mara nyingi sana narudi kwenye Kumbukumbu la Torati. Maana lile ndo sheria ziko pale. Kwa hiyo hata hivi vitu sheria za kilimwengu si mpya, hizi sheria zipo kwenye vitabu vya dini. Kumbukumbu la Torati tunamsoma Musa na mambo yake, habari zote ziko pale. Kwamba haki inapimwaje, mizani yake ipoje, zote ziko pale. Sasa tukivisoma vitabu vyote hivi hakuna sehemu yote ambayo inahamasisha chuki. Haipo. Watu wote hawa, manabii wote na mitume wote duniani wamekuja kulingania amani na haki.